Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwananchi Digital, hii ni exclusive interview nyingine tena, kama ambavyo tumekuwa tukikutana kwenye exclusive mbalimbali na kipindi cha Kona Mwanaspoti. Leo tuna ugeni hapa kwenye kampuni ya Mwananchi Communication Limited Tabata. Tuna ugeni wa mkuu wa kitengo cha digital na maudhui kwa maana ya club ya Yanga, Priva Abiud. Bwana, karibu sana kaka.
Nashukuru sana brother. Nashukuru nyumbani bana.
Nyumbani
Yeah, unajua watu wengi wasichojua kwamba nilianzia hapa na kuwa na mwanangu Bui, sijui yuko wapi siku hizi, bwana Miraji. Tulianza hapa 2016, sijui kama sio 17. Ndo nilikuja hapa na namshukuru Mungu, naweza nikasema safari yangu ya mafanikio, sijafanikiwa actually kwa kiasi kikubwa, lakini naweza nikasema kwa nilikotoka na nilipo kwa kweli ni kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo safari yangu ya huku na kutamani kufika zaidi ilianzia hapa, na kikubwa nafikiri sijawahi kuongea sana, nikupe exclusive. 2014 nilikuwa Malangali Boys nasoma Iringa. Sasa wana nikiwa Malangali kule ikawa tunabishana bishana ile mabwenini kule. Kwa soma shule moja hiyo Malangali Boys kwa Iringa huko ndani ndani. Mabishana bishana kule mabwenini ikawa nikaa sasa naandika sana kwenye mitandao Facebook enzi hizo. Nafikiri nilikuwa na Sony Ericsson kama sikosei. Simu zile nazikumbuka zile Sony Ericsson zile ndio nilikuwa natumia. Sasa kuna mwamba anaitwa Mohamed Kuyunga. Yeye yuko zake Facebook akawa anaona yale maandiko yangu naandika. Sasa yeye akawa anaona makala. Yaani mimi naona kama tunabishana mtandaoni huko, yeye anaona ni makala. Akanitumia message Facebook. Ile message kuna mawili, aidha niliona nikaipotezea nikahisi labda ni kwa sababu kipindi kile tulikuwa tunatumia zile emails za watu, sijui mimi niko kambi ya wakimbizi, sijui Senegal, nataka nina dola 3,000, sijui 10,000, naomba si email yako, si nikutafute akaunti yako ya benki, nikajua ndo hawa labda wanakutafuta. Kwa hiyo akanitumia message. Kwanza kipindi kile Facebook hata message sikuwa sijui kama najua kusoma message ya Facebook. Kwa hiyo nimekuja kuiona baadaye 2015. Hapo niko chuo sasa. Bwana nikakuta message, wo mimi naitwa Kuyunga, ni mhariri msaidizi wa Mwananchi Communications, nimependa makala zako. Wakati huo niko mwaka wa pili chuo na kama sikosei. Nikajibu message yake ile.
hapo unasoma sheria sasa.
Hapo nasoma sheria. Kipindi hiko wakati ananitumia message nilikuwa nasoma H kunani, HKL sio HGL, shasahau. Kwa hiyo akawa ameniambia, bwana, nimependa makala zako, unaandika kama Edo Kumwembe. Unafanana naye. Sasa namuuliza Edo Kumwembe. Mimi kiukweli with no yani sio kwamba nilikuwa sio mfuatiliaji sana wakati huo toka Rombo kwa magazeti tunayaona wapi. Kwa mtu kama wakina Edo ilikuwa ni nadra sana mimi kuweza kumjua kwa sababu sikuwa na hizo access. Kwa pale ndo akanitambulisha kuna mtu anaitwa Edo Kumwembe anaandika, huo unasoma gazeti la Mwanaspoti. Kwa kila saa naenda mjini natafuta gazeti la Mwanaspoti niangalie Edo kaandika nini. Ikaenda baadaye akaniambia nataka nikutafute tuongee. Nikamtafuta, akanitumia namba zake za simu. Uwezi amini alikuja mpaka Dodoma. Kuyunga yeye akaja Dodoma tukaonana, akaja chuo pale tukasalimiana, tukajuana. Akaniambia nitakuunganisha jamaa fulani hivyo anaandika gazeti gani sio lile, wewe unaandika makala zake. Shehe, ile gazeti nikawa nikiandika makala, yani lazima nipige simu Arusha. Wewe jamani kuna gazeti nimeandika. Kwa ile gazeti likawa maarufu kwenye mtaa wangu ule, watu wanaenda kulitafuta, bwana Priva kaandika kwenye gazeti, Priva kaandika kwenye gazeti. Ikaenda ikaenda, baadaye nilivyomaliza chuo akaniambia kama unaweza kuja njoo Dar. Sasa nakuja Dar nije kuwa mwandishi, nimesoma sheria. Akaniambia njoo. Sasa huwezi amini, nilikuwa naona kama uandishi kazi fulani hivi, mimi nawezaje kuwa mwandishi? Kwa hiyo nani mwandishi? Halafu aka mara ya kwanza ni hamasa kutaka kuwa mwandishi. Siku nimeingia kwenye ile ofisi ya Mwananchi, yeye ndo aliniita. Yale mazingira ya kazi, kale ka kiyoyozi, Mpangilio mzuri wa kazi, zile studio za digital nadhani ndo zinaanza kutengenezwa pale, ndo kaanza kupata ile hamasa ya na mimi ngoja niwe mwandishi wa habari, kwa sababu akanipitisha kwa kina Edo, akaniambia bwana, huyu ndo Edo Kumwembe. Huyu ni nani? Kuna yule Said Peneza yule. Nikapelekwa kwa Bui kwenye ofisi za kituo, Fred Kinwaka yupo, akanitembeza Gift Macha, akanitembeza kwa watu tofauti tofauti, na mimi nikatamani kufanya kazi katika yale mazingira. Siku moja napita pita zangu, bwana Fred Kinwaka akaniambia njoo hapa. Wewe sio bisha, ulikuwa unabisha Fred nimesoma naye Malangali. Sasa ule ubishi wangu wa Malangali, Fred nikakutana naye kwenye ofisi ya Mwananchi hapa. Fred akaniambia mkaa hapa. Tuchambue. Nikamwambia tuchambue, tuchambue nini? Ikaekwa kamera pale. Kwa mara ya kwanza sijai kuongea mbele ya kamera. Fred akanipa nafasi nikachambua. Ile siku nimechambua, Fred alikuwa ndo mtangazaji, mimi ndo mchambuzi. Kwa mara ya kwanza sijai mic yenyewe sijai kushika hata kwa bahati mbaya, hata kwenye kipaimara. Miraji Bui tunamuita, sijui jina lake la pili anaitwa nani? Miraji Abdallah I think. Alivyoona ile interview ya kwanza akaniambia mwanangu tu tunafanya. Kama tunafanya eh. Tunafanya kona Mwanaspoti. Kuna Mwanaspoti nafikiri ilikuwepo. Baadaye akaniambia tuongeze cha kwetu kingine kinaitwa King's Table, sijui kimefiaga wapi, sijui kama kipo. Tukafanya from there on ndo ikawa nafanya nafanya naenda. Ikaenda ikaenda, baadaye nikaja nikakutana na Shafi, imeenda hiyo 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 hiyo. Alhamdulillah, Channel 10, Clouds, and finally nikaenda. Kwa safari yangu ya uandishi wa habari, au sijui nijiite mwandishi wa habari kwa sababu sijasomea uandishi wa habari. Sijui nijiite vyovyote vile. Career yangu kwa kiasi kikubwa imeanzia hapa. Kwa hiyo kuna heshima kubwa sana ambayo Mwananchi wamenipa kwa kiasi kikubwa. Huyu Kuyunga watu hawamjui. Watu wanajua yule kijana wa Shafi, kijana wa Shafi. Lakini Kuyunga kwa kiasi kikubwa ndo mtu ambaye yani sijui hata nitakuja kumshukuru, lakini ndo mtu ambaye amefungua njia yangu, ameniona. Shafi kaniona nisha kuja huku mjini napambana. Yaani Shafi kanikuta kwenye mapambano. Kuna mtu alinikuta hata kwenye mapambano sijaanza. Ndo kanipeleka kwenye mapambano.
Hongera kwa sababu ni kijana umepata nafasi kwenye klabu kubwa, mapinduzi unayaweka sasa, mapinduzi ambayo ulikuwa unafanya kwa mitandao ya kijamii, yale ambayo ulikuwa nayo maono kichwani mwako unayaweka sasa kwenye klabu yenye hadhi kubwa nchini, kwa maana ya klabu ya Yanga. Nafasi ya Kuyunga wakati unateuliwa, ningependa nisikie kauli gani ambayo alikuambia, na katika yale ambayo unayafanya ni kwa kiasi gani yana reflect na maisha ambayo ulikuwa unaishi zamani.
Unajua mimi Kuyunga kuna kitu kimoja alikuwa ananikira nacho sana. Yaani mimi katika vitu ambavyo nilikuwa sipendi ni mtu aniambie unafanya kitu kizuri. Kwa sababu nilikuwa nahisi sijui nilikuwa sijiamini au nilikuwa mtu ananiambia ah, bwana unafanya kazi nzuri, kama sikuta ananimoku. Sasa muda mwingi Kuyunga alikuwa ananiambia, alafu ananiambia wewe unafanya kazi nzuri lakini hiki unachokifanya ni kidogo kile ambacho naamini unaweza kukifanya. Sasa namuuliza Kuyunga, wewe hapo ofisini Mwanaspoti watu wangapi wamepita kwenye mikono yako? Yaani iweje leo uniamini? Lakini wakati anaendelea kunipa zile, kunitia moyo vile, baada pia ya Shafi kuja kuniamini na kunipa hiyo platform, kwa sababu naweza nikasema Shafi ndo amenipa platform kubwa zaidi, kujulikana zaidi. Yaani Kuyunga alikuwa huku chini ananiaminisha kwamba naweza. Na kuniaminisha, Shafi naye akasema wewe pia unaweza. Yaani naye akaongeza kwamba unaweza, let's go. Kwa hiyo nafikiri katika ile kunitia moyo nilikuwa naona kama usikuta ananipoteza huyu. Unajua kuna wale watu ogopa sana, kuna wale watu wa kupembea kwamba mwanangu wewe hatari sana. Mwanangu wewe unajua sana.
Una baya.
Una baya, si ukifa uozi. Kuna watu yaani kuna watu wameumbwa kusifia. Yaani kuna mtu haonagi ubaya, kuna watu wa namna hiyo. Kwa hiyo nilikuwa nahisi Kuyunga ameumbwa kusifia. Sikuwa naamini kama Kuyunga anaamini kwamba, yaani ukiniambia kwamba eti miaka 4 baadaye ningekuja kufanya kazi Yanga, ningekuwa na mnafiki. Yaani Kuyunga angeniambia wewe sikiliza utakuja kufanya kazi Yanga, ningemkatia hata simu. Lakini ni kwa sababu yeye aliamini kwamba naweza. Kwa hata baada ya mimi kwenda Yanga, kwake hata haikuwa surprise. Aliniambia nilijua tu na ninaamini utafanya zaidi ya hapo unapoweza kufanya. Na kitu pekee nilichokifanya ni kumshukuru. Kiukweli sijawahi kumshukuru so far. Naamini nitajitahidi kwa kiasi kikubwa. Sijui nitamshukuruje, lakini naamini kuna siku nitamshukuru. Kwa hiyo hakushangaa actually. Ni kitu ambacho alikuwa anaamini, ni kitu ambacho alikuwa na dream. Na naamini kati ya watu ambao walikuwa na furaha kusikia nimepata kazi katika taasisi kubwa kama ile, ukiacha familia yangu, Yule sijui nimuite mpenzi wangu, sijui mke wangu, sijui na yeye pia yule wa pembeni yangu. Nafikiri kati ya watu ambao walikuwa na furaha kiacha hao, pia naamini Kuunga ni mtu ambaye alikuwa na furaha pia. Hakuionyesha kwa sababu ni mwanaume, hawezi kuja kukwambia wow, hawezi. Lakini na mimi mtu ambaye alikuwa na furaha kwa sababu ni mtu ambaye unajua ukimsaidia mtu alafu akakua, kuna the way una feel. Yeye wewe mwenyewe ukimsaidia mtu kuona amefanikiwa, kuna namna ambavyo unajisikia. Kwa hiyo naamini alifurahi na naamini anaendelea kuniombea Mungu, na mimi vile vile naendelea kumwombea Mungu, kwa sababu yote haya bana ni kudra. Katika maisha ya mwanadamu kuna mambo matatu. Kuna ambayo yameandikwa kwenye vitabu vya dini, kuna ambayo tunaota kile ambacho unafikiria kwenye nafasi yako. Yaani kuna wakati ukiamka unasema labda ngoja nikafanye kitu fulani hivi. Kuna hiyo. Alafu kuna kudra. Yaani hufikirii, hutarajii, hujapanga lakini vinatokea. Kwa katika hivyo vitu vitatu lazima tuamini pia kuna nafasi ya Mwenyezi Mungu. Yeah.
Changamoto ambazo unakutana nazo kwenye majukumu yako ya sasa ni zipi? Kwa sababu upo kwenye eneo ambalo lina uwanja mpana wa watu kusema kila anachojisikia.
Changamoto kubwa ni nahisi ni mimi mwenyewe. Kuna wakati nahisi, yani kuna wakati nafanya kitu na hivi, kuna nimefanya kitu kweli. Yani nimekuwa nikijihukumu sana kwamba nimefanya nini so far mpaka sasa hivi Yanga. Yani bado naamini kwamba nadaiwa na deni kubwa. Unajua ukiwaangalia ambao wamewahi kupita wameacha alama kubwa sana. Kwa mimi kila nikijiangalia huwa nimekuwa nikijiuliza, yani nikifanya kitu naenda nakaa naanza kufanya tathmini, hivi nilifanya nini pale. Kuna wakati hata kwa mfano interview ninayofanya hapa, baada ya muda nitakaa nitaisikiliza, okay. Hivi nilizingua, nimekuwa napenda kujihukumu mara kwa mara kwa sababu naamini hivi fikiria vijana wote wa Kitanzania ambao ni waandishi. Yaani wao Yanga inakuwa na wewe tu, wewe una nini? Wewe unaamini vijana wangapi wa Kitanzania ambao wangeweza kufanya hiyo kazi? Mimi nimetoka Rombo huko sijui Useri, engineer na viongozi wao, hakuna hata mmoja anatoka kaskazini huko ambao pengine ungeweza kusema labda huyu amemuita kwa sababu anajuana naye. Lakini ni kwa sababu tu ya kile ambacho waliamini naweza nikafanya. Kumbe hakuna kitu kingine kikubwa zaidi ambacho naweza kufanya Yanga zaidi ya kile ambacho wana Yanga wanaamini napaswa kukifanya. Sasa issue inakuja ni je, nachokifanya kinapokelewa? Kwa hiyo bado huo ni mtihani ambao nimekuwa nikijipa kwamba ni lazima kila siku ijayo niwe mbunifu, nijitahidi, kwa sababu mimi nina kauvivu vivu pia sometimes. Unajua sisi ambao tunafanya sana katika hii field ya uandishi wa habari, wengi wetu hatutumii sana nguvu, yani upambani, yani ukomai, ni akili tunatumia. Kwa hiyo naamini napaswa sana kutumia akili katika kutimiza majukumu yangu. Kwa kama kwenye kutumia akili lazima niwe very smart, niwe mbunifu na nijue kipimo, nifike wapi, hapa ni wapi, niko chini ya mstari, niko juu ya mstari. Katika kupima hivi unahitaji hekima. Kwa hiyo unahitaji sana hekima katika kutekeleza majukumu yangu kwa kiasi kikubwa kuliko hata nguvu.
Kwa nchi za wenzetu wapo mashabiki kwa maana ya mfano Jamie Carragher anafahamika kwamba ni shabiki mkubwa wa Liverpool, lakini ni mchambuzi, ana apply professional yake vizuri. Wapo wanaodai Priva ni Simba, Yanga anafanya kazi. Hii ina ukweli kiwango gani?
Nafikiri kila mtu anakuwa na haki ya kusema anachojisikia. And then nilichofurahi ni kwamba unapokuwa mwandishi wa habari wavuruge watu wasijue uko upande gani. Mimi nakwambia wakati nikiwa mwandishi kuna watu walikuwa wanaamini mimi ni Yanga. Kuna watu tena kuna kipindi wakawa wananitukana yule chawa GSM yule, yani nilikuwa natukana matusi ya kila namna. Mimi huwezi amini, niliwahi sijui kuliongea hili. Niliwahi kukataliwa kwenye safari ya Simba kwa sababu walikuwa wanaamini mimi ni mtu wa Yanga. Hili limekuwa sitotaja jina, kuna waandishi wengi nawajua wanakataliwa kwenye safari za timu fulani kwa sababu wanaaminiwa ni timu fulani. Kwa hiyo nilifurahi sana wakati naingia Yanga watu walivyokuwa wanasema mimi ni Simba. Maana kwanza nini, kwa nini watamani mimi kuwa Simba? Hakuna mtu anatamani kitu kisicho na thamani kiwe cha kwake. Si umeelewa? Kwa hiyo ukiona mtu anatamani kitu fulani kiwe cha kwake, maana kuna thamani anaona kutoka kwako. Lakini vile vile ukiona Yanga wametamani mimi nifanye kazi wao, kuna thamani wameona kutoka kwangu. Kuna mambo ambayo lazima tujikite nayo sisi kama vijana. Kuna professionalism, then kuna uaminifu, Kwa sababu kuna mambo mawili, kuna ilivyo na inavyotakiwa kuwa. Ilivyo ni kwamba ni lazima ukienda kufanya kazi kwenye hizi taasisi uwe na professionalism, uwe na weledi. Inavyotakiwa ni uaminifu. Huo uaminifu unapimwa kwa maana kwamba wewe ni shabiki. Unajua watu huwa wanaamini kwamba ushabiki ndio tunapima uaminifu wa mtu, lakini si kweli. Mimi naweza nikawa okay, naweza nikawa leo shabiki wa Makolo, lakini nikawa mwaminifu na mweledi kwa upande wa Yanga. Wanachokitaka Yanga ni nini? Ni uaminifu na weledi, simple. Lakini tukitumia ushabiki kama sehemu ya uaminifu na weledi, tutakuwa tunaajiri watu mashabiki wasio na weledi. Kwa hiyo inawezekana kweli huko baadaye tusiangalie sana ushabiki wa mtu, tukaangalia weledi wa mtu katika kuajiri watu. Na mimi ndo tunakuelekea hivi sasa. Kwa sababu najua kuna watu wengi wameajiriwa katika hivi vilabu. Swala la ushabiki wake halikuulizwa kwa sababu ya professionalism yake au weledi wake au impact yake, influence. Naongeza cha tatu, influence. Andika hapo influence katika vile vitatu. Kwa hiyo lazima tupime kwamba mtu huyu katika vitu vitatu tunapata nini kutoka kwake: professionalism yake, weledi wake na influence yake ni nini. Kwa mfano mtu kama Haji Manara, professionalism yake ilikuwa ni branding. Influence yake alikuwa anaweza aka-influence watu wakaamini kitu. Kwa hapa kwenye issue ya uaminifu wake ulikuwa unapimwa kwa maana kwamba hivi vitu viwili vina nguvu, kwa sababu tungeweza kusema basi, yule Simba yule kafanya kazi Simba tumpotezee. Maana yake tulikuwa tunakosa professionalism yake, tulikuwa tunakosa influence yake. Kwa hiyo kuna wakati inabidi upime hivi vitu kwa maana ya kuangalia ukubwa wa jambo. That's why vilabu vimekuja kwenye mifumo ya mabadiliko. Kwa hiyo ambaye alikuwa naamini mimi nilikuwa ni Kolo, ni yeye na hisia zake. Na wengi wao ukiwauliza kwa nini Priva mnaamini alikuwa upande huo, ni kwa sababu alikuwa anavaa jezi za Simba. Lakini ukweli nimevaa jezi, yaani hata ingekuja jezi ya Manyema FC nikaiona nzuri nilikuwa navaa. Nilivyokuwa mwandishi wa habari, nilivyokuwa mchambuzi, nilikuwa nahimiza sana watu wavipende vilabu vyao, wavichangie vilabu vyao, wathamini vilabu vyao. Na mimi kuna wakati nilikuwa naamini leo nikivaa jezi ya KMC, ikinipendeza ile jezi ya KMC, shabiki yoyote yule ambaye anaipenda ile jezi akiona, kwa sababu ameona Priva amevaa, ataenda kuinunua. Kwa hiyo nilikuwa naamini kwa wakati fulani nikivaa hizi brand za hizi club, ilikuwa pia ni kuhamasisha wale mashabiki au kuhamasisha watu kwenda kununua zile bidhaa za zile club. Na kuna wakati mimi nilikuwa navaa jezi za Makolo kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kwenye duka la Shaffih Dauda, duka la jezi. Kwa sababu kuna wakati nilikuwa napiga picha zile za photoshoot. Ni kwa sababu mimi nilikuwa naamini katika dunia tofauti. Sikuwa naamini katika dunia ya ushabiki kwa maana ya basi kwa kuwa umevaa kanzu basi wewe Muislamu. Sheikh, wengine ni waimba kwaya, kuna makanisa waimba kwaya wanavaa kanzu nyeupe. Kwa hiyo haimaanishi kwamba kwa sababu tu umevaa hiki wewe ni hivi. Sidhani kama uaminifu, weledi na professionalism inapimwa kwa mavazi ya mtu aliyovaa. Siku hizi madalali wanavaa suti, sio wanasheria wale. Kwa hiyo haijalishi. Na kimsingi hakuna hata mmoja. Niliwahi kusema nitatoa ofa milioni 1 mtu akileta sababu 5 za msingi ambazo mimi kweli nikiziona nashindwa kuzipinga, huyu mtu ni Simba. Lakini sio kwa kuniambia eti nilivaa jezi.
Watu wamesikia ofa hiyo. Milioni 1.
Sababu 5 za msingi.
Wakati unazungumza point yako hiyo, kuna eneo uligusia kuhusu mfumo wa kidigitali, eneo ambalo upo. Ningependa tuongelee usajili katika mfumo huu wa kidigitali wa wanachama kwa upande wa klabu yako ya Young Africans. Mfumo umefikia wapi? Changamoto ambazo mfumo umekutana nao na wanachama, idadi ya wanachama kama ipo ambao tayari wameshasajiliwa kwenye huu mfumo.
Kimsingi tunamshukuru GSM kwa sababu ndiye aliye initiate hili kwa kutoa zile bilioni 3, si bilioni 2, sikumbuki vizuri, kwa ajili ya kuwaleta La Liga, wakatuletea ule mfumo. Vile vile tunawashukuru watendaji wote wa Yanga ambao walihusika katika kuhakikisha ule mfumo unakamilika, unafika pale ulikofika. Kina Wakili Simon, President Harris, Dr. Mshindo Msolla, wakati ule pia Bwana Senzo alikuwepo. Wote walihakikisha kwamba tunakamilisha ule mfumo katika njia ambayo ni sahihi. Na nimshukuru pia engineer kwa kuamini katika vijana, kwa sababu ule mfumo ulikuwa unahitaji vijana ambao watakwenda na digital. Umeona kwa mfano wewe sasa hivi hapo, wewe umepewa hii mic kwa sababu wewe ni kijana ambao unaendana na mfumo wa kisasa.
Wanajua usasa unataka nini. Hatuwezi kwenda kumchukua mzee Michael Mumburi hapa tukamwambia mbu nenda basi kaanze kuhoja, yani nenda zunguka mtaani huko fuata content. Hawawezi tena. Wao wana dunia yao, kuna editorial yao, kuna system yao, tunaita ni old version journalism ama traditional journalism. Lakini kwenye digital journalism tunahitaji zaidi vijana, kwa sababu hao ndo wanajua mambo ya clicks, viewers, sijui hapa inabidi tuweke trivia ya watu kubeti nini, kubonyeza man of the match. Tunataka trivia labda ya hizi statistics zinapanda hivi, Forbes wamesema hivi. Kuna vitu vingi vijana wa kileo wanahitaji kujua, wanahitaji mtu mwenye vision hiyo. Ndio maana unaona kama akina Ally Kamwe, akina Loatan, vijana hawa wa Advec ambao wako pale, akina Amani na wengineo ambao wanafanya kazi katika taasisi ya Yanga, kwa maana kwamba wanahitajika vijana ambao wanaendana na digital. Kwa hiyo kulikuwa kuna issue ya manpower, kulikuwa kuna issue ya system. Manpower imepatikana, system kwa maana ule mfumo, kwa sababu hapa kuna watu wa develop, kuna developers, kuna website, kuna applications. Hapo unahitaji watu hawa. Kwa hiyo maana kuna technology, kuna mfumo, kuna manpower. Vitu hivi vitatu vikiungana kwa pamoja tunapata kitu kinaitwa executions, ambacho wewe ndio umeniuliza kwa maana ya kwamba okay, Priva umekwenda pale, mmefikia wapi? Tukwambia tunaelekea wanachama 50,000 hivi sasa, kutoka wanachama 2500 ambao tena wengine wakati huo walikuwa wanalipiwa ada za wanachama wakati wa uchaguzi mkuu. Sasa hivi ndani ya mwaka mmoja nakusanya 1.2 billions kwenye ada ya wanachama. Lazima tukubali kwamba ni hatua kubwa sana tumepiga. Unazungumzia tunatarajia kwenda Mazembe, kuna tawi limefunguliwa Kongo la wanachama Yanga ambao wapo Kongo, na tayari ameshatimiza idadi ambayo tunahitaji ya wanachama kwenye tawi. Kinachohitajika sisi ni kuwapelekea kadi katika mchezo unaokuja. Unazungumzia sasa hivi tuna plan kuwa na virtual branches. Virtual branches kwa maana ya matawi yale ambayo sio physical, labda watu wako kwa mfano sio tunafikiria ipo, kuna tawi la Yanga Marekani, wale wenyeji wa Marekani tayari wana tawi lao ambalo ni virtual, yani kwa maana kwamba sio physical branches kama ambavyo umekuwa ukiona unaenda kwenye branches, sio ofisi yako sehemu fulani, no. Kuna la UK, kuna France. Tunataka kufikiria kuwa na network kubwa zaidi nje ya mipaka Tanzania. Kwa mfano Kenya, tunajua kuna mashabiki wa Yanga wengi, Uganda, Burundi, Rwanda, hasa hasa maeneo ambayo yametuzunguka. Kwa hiyo kwa maana executions tumejitahidi kwa kiasi kikubwa kuwafikia walio wengi. Tumekuwa tukienda mikoani kuwafuata wanachama wetu. Unajua sisi sio mamwinyi bana, wale ndo wana hela zetu. Kumwambia mtu tu 29,000 unaitumikia kwa ajili ya klabu yake, masuala yanakuwa mengi. Lakini ukiwa pale anaweza akaona ule umuhimu kwamba huyu mtu amekuja mpaka hapa, kuna sababu ya mimi kuwa mwanachama. Kwa nafikiri tunakuelekea tukiendelea na mshikamano huu huu, wakina Mayele wakiendelea kutufurahisha vizuri uwanjani, kwa sababu wale pia wakifanya vizuri ndo mwamko unakuwa mkubwa. Na Mayele akifanya vizuri, Ghalibu anacheka. Ghalibu akicheka analeta mchezaji mwingine mkubwa, tunaongeza nguvu, anaongeza bonus, wanaongeza mishahara. Uongozi wa Yanga unafurahi, wanapatikana wadhamini wengine. Kwa hiyo tunategemeana kwa kiasi kikubwa. Maana yake kwamba ili mfumo huu wa wanachama uendelee kufanya vizuri, lazima Shuabu ajue kabisa kwamba ana wajibu wa kuwafurahisha wanachama pale uwanjani ili waje, ili wajisajili. Kwa kimsingi tujipongeze katika hilo, kwa maana ya nawapongeza sana wanachama na mashabiki wa Yanga kwa kweli wamejitokeza kwa kiasi kikubwa, na plani yetu wazidi kuendelea kuwa wengi.
Mmejiwekea range ya muda gani kwamba pengine baada ya miaka 2 tu tunategemea kufikia idadi fulani ya wanachama na mikakati ya kufikia idadi ikoje?
Mikakati iko, tumekuwa na ukaribu na tumekuwa tukifanya promotions kwa kiasi kikubwa. Tumekuwa tukijitahidi sana kutengeneza activations tofauti tofauti kama ambavyo nimesema, tulikuwa tukienda mikoani. Plani pia ni klabu kufanya vizuri kimataifa ili kuendelea kuongeza mwamko mkubwa. Na naamini kwamba vyote hivyo vikienda sawa tutafikia target ambazo tumejiwekea, at least kila mwaka tupate wanachama 100,000. Ndio plani yetu angalau. Mwaka uliopita hatukuweza kuifikia hiyo target ya watu 100,000. Walifika kama 40,000 hivi. Maanake tuna deficit ya watu 60,000. It is possible kwa sababu mwaka uliopita mfumo ule kama unakumbuka ndani ya miezi 5 hivi ulistuck kutokana na kwamba tulikuwa tunahitaji kuwa na vifaa vyetu. Kwa hiyo tuliagiza vifaa kutoka nje vikaja, Na vifaa hivyo tumekuwa tukisafiri navyo. Na naamini klabu inavyoendelea kufanya vizuri zaidi, maanake mwamko utaendelea kuwa mkubwa. Kwa hiyo target yetu ni at least kila mwaka tuwe na wanachama 100,000. Maanake katika kipindi cha, kwa sababu target inakwenda na rais ambaye aliyopo. Katika kipindi cha Mheshimiwa President ambaye yuko sasa hivi, Bwana Engineer Hersi, ndio mikakati yetu imekuwa imepangwa. Kwa sababu vision na dhamira ya klabu ya Yanga inaanzia juu inashuka chini. Kwa maana yake juu humzungumzii rais peke yake, unamzungumzia pamoja na ile kamati kuu tendaji yake. Kwa hiyo naamini katika kipindi chake hiki target ni hizo, na tunaamini kwamba mambo yakienda sawa basi tutaweza kufikia hilo lengo ambalo tumeliweka, na naamini inawezekana. Wananchi wanaipenda klabu yao na klabu yao inafanya vizuri. Ah bwana, kwani ishindikane? Inawezekana.
Cha kumalizia Priva, kwa mashabiki wa Yanga ambao wanakutazama hivi sasa, nini una cha kuambia?
Cha kuambia ni kwamba kumekuwa na watu wanasema vilabu vyetu hivi ni vikubwa lakini havina maendeleo. Unaposema klabu ni kubwa, cha kwanza kabisa ni mafanikio. Lakini kitu ambacho kinaleta mafanikio kwenye klabu kubwa, cha kwanza ni mashabiki. Yaani klabu zote tunazoziona kubwa duniani, zote zote zote, zunguko uwezavyo, vilabu vyote, fan base ndio kubwa wao. Na fan base yao inapatikana kutoka na gate collections na membership na kadhalika. Ili klabu hii tuendelee kusema ni kubwa, sio tu makombe 28 tuliobeba, ni pamoja na infrastructures, miundombinu. Kwa mtu atakwambia hivi klabu ya Yanga kwa nini haina kiwanja? Ana hoja ya msingi. Lakini hili swala nafikiri lilipaswa liulizwe kwa mashabiki. Kwa sababu hapa nikuulize, okay, pesa za kutengeneza viwanja zingepatikana wapi? Tuanze kupigia kuanzia mwaka 1935. Okay, makombe ya ligi kuu Tanzania bara ambayo tulikuwa tunabeba yalikuwa yanaweza kuingiza shilingi ngapi kwa klabu? Kwa sababu ukubwa wa Yanga ni makombe, si ndio Sheikh? Okay, yale makombe yalikuwa yanaingizia klabu kiasi gani cha pesa? Kuna kipindi walikuwa wanapigiwa makofi, wanaambiwa hongera bwana, umekuwa bingwa. Hey, ulikuwa unapewa ubingwa wa asante. Kwa hiyo kumbe mifumo ambayo inafanya vilabu hivi viwe vikubwa na matajiri na viwe na maendeleo ni mashabiki wao. Kwa hiyo unapokuwa na mashabiki ambao wako committed, sio tu kwa kwenda tu uwanjani, sio tu kwa kusema mimi napenda Yanga, ni kuhakikisha kwamba unaisupport klabu katika eneo la kiuchumi. Afrika bado mfumo wa wadau wa nje ya mpira kuleta pesa nyingi kwenye vilabu hivi bado ni mdogo. Ndio tumeanza kuona mwamko huo, akina GSM wanaanza kuja na weka pesa nyingi. Wako ambao waliwahi kufanya nyuma kama akina Manji na kadhalika, lakini bado ulikuwa ni mfumo tegemezi wa mtu. Na amekuwa akiona mfumo tegemezi wa mtu, siku hiyo mtu akiona anataka kuanzisha biashara ya kuuza kuku, anaondoka kwenye mpira anaenda kufanya zake biashara za kuuza kuku, anachana na masuala ya mpira. Kwa sababu anakuambia mpira una hasara. Kwa nini una hasara? Ni kwa sababu hata hela ya kwenda kudeki kwenye jengo la klabu unakuta hela inabidi itoke kwa mdhamini. Lakini what if hizi klabu zingekuwa na mfumo thabiti wa wanachama sasa kuweza kujitokeza na kulipia. Tunaweza tukasema miaka nyuma viongozi hawakwenda na mfumo wa mabadiliko ya kidigitali. Tumeanza sasa hivi. Kwa hiyo yale makele kwa nini klabu hizi hazina maendeleo, tunatamani yaishe endapo wanachama wakijitokeza. Wanachama 30,000 ni bilioni 1. Vipi ukiwa na wanachama 500,000? Maana yake unazungumzia bilioni 20. Kwa hiyo hata madunduka ile bilioni 20 wanaolilia kila siku ya Mohamed, maana yake wasingeililia ile hela. Kwa sababu wangekuwa wana uhakika kama tuna wanachama 500,000, kama Al Ahly wana wanachama 500,000 shehe, Zamalek wana wanachama 300,000. Sio, umeelewa? Na wale wanachama watu wanajua ile Ahly ni tajiri kwa sababu eti inabeba makombe sijui kwa sababu ina bilionea ndo rais wa klabu. Hapana. Wale wanalipa membership fee yao, kuna mtu kwa mwaka analipa milioni kwa mwaka. Sasa kama ukiwa na wanachama labda 100,000 membership analipa milioni kwa mwaka. Huyo klabu kwa nini isiwe tajiri? Kwa nini isiwe na viwanja vyao? Kwa nini isisajili wachezaji kamlipa mshahara milioni? Wanasema Mix wanalipa milioni si 80 kwa mwezi. Wanalipwa na mashabiki ambao wanalipa ada za wanachama.
Katisha mtu kadi ya wanachama sasa hiyo itaenda akapigie nanili, akapiga kura. Sasa unaendaje kwenye mkutano una akili rafiki yangu? Je, wakija tukija sisi tukiingia tukaenda kupiga kura, wewe utanijuaje mimi? Ndio maana sikufuatilia. Kwa hiyo kwa mfano yeye huyo umekataa kumtaja. Huyo mwenyekiti wao sasa hivi ndo atoe hela yake mfukoni alipe wachezaji akajenge uwanja. Ni ngumu. Kwa hiyo tunahitaji kutengeneza mifumo kama huu ambao tulionao. Na huu mfumo ndo mashabiki inabidi waupambanie, tupate hela nyingi, tutengeneze viwanja, tuache, kwa sababu sasa hivi tukienda kumtegemea tegemea mtu ndo haya basi la shikwa la kagereji mwaka. Mnadanganya gari latengenezwa liko gereji, kumbe mnadaiwa.
Tuipongeze pia Geita, Priva Geita nao wameanzisha mchakato wa usajili wa wanachama wao, japo ni kwa udogo, lakini ni hatua nzuri kwa klabu ya ngazi kama Geita.
Wanajitambua, wanatambua umuhimu wa kuwa na hivyo vitu. Nimeona wametengeneza uwanja wao ule. Yuko Zahra Michuzi pale ndo kama kiongozi ni dedi wa Geita. Amekuwa pia ni mtu ambaye ukimsikiliza ni mtu ambaye anatamani sana kuona Geita anafanya vizuri, na naamini mfumo wao ambao wameutengeneza huo, nawatakia kila laheri, na naamini kwamba wanaweza wakafanya vizuri kuliko hata nanili.
Hatuna la ziada mtazamaji wa Mwananchi Digital. Mimi naitwa Elia Solomon, tulikuwa na Priva Abiud, mtoto mwananchi hapa, karia yake huko ambapo amefika, msingi wake ulikuwa ni hapa. Kwa niaba ya Mpunda BM ambaye yuko nyuma ya kamera, niseme asante, chao.